Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
LUC Eymael anatajwa kuwa kwenye rada za Yanga. Ana uzoefu wa soka la Afrika kutokana na kufundisha timu nyingi za Afrika kwa muda mrefu. Mbelgiji huyo ana umri wa miaka 60, ana mchango mkubwa ndani ya taifa lake la Ubelgiji kutokana na kuhakikisha ama kuhusika kukuza soka la ndani pamoja na kuibua vipaji. Mwaka 1983 alitoka Ubelgiji na kujiunga na timu ya Eerste Divisie ya Netherland kwa kandarasi ya miaka 2. Mwaka 2010 alisepa Ubelgiji na kujiunga na AS Vita ya Congo na kuwa timu ya kwanza ndani ya bara la Afrika alipodumu mpaka mwaka 2011. Pia alifundisha AFC Leopards. Kwenye jumla ya mechi 729 alizocheza hajafungwa hata bao moja kutokana na nafasi yake kutompa nafasi kubwa ya kufunga, kwani alikuwa na mlinda mlango. Ndo kama hivyo kama tunavyojua basi klabu ya Yanga mpaka sasa hivi haina kocha wa kudumu. Aliyepo ni Charles Boniface Mkwasa ambaye alikaimu nafasi ya Mwinyi Zahera mara baada ya kufungashiwa virago vyake. Basi Charles Boniface Mkwasa Master ambaye pia aliwahi kukinoa kikosi hicho cha Yanga akachukuliwa hapo na kuwa kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Mpaka sasa hivi klabu ya Yanga haina kocha. Kulikuwa kuna wimbi la ufukuzaji wa makocha katika kipindi kidogo kilichopita, basi makocha walifukuzwa, lakini pia vilabu vikubwa vya Tanzania bara Simba pamoja na Yanga vilihusika kufukuza makocha wao akiwemo yule wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems, lakini pia wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera. Simba wenyewe hawakuchukua raundi sana, wakashusha Mbelgiji mwingine Sven Vandenbroeck kutokea kule pia Ubelgiji. Halikadhalika kwa upande wa Yanga wenyewe walikuwa bado na kaimu kocha mkuu ambaye ni Charles Boniface Mkwasa. Sasa imetajwa kwamba Mbelgiji mpya wa Yanga ni noma na amecheza mechi kama hizo nilizokutajia bila kufungwa, ana rekodi nzuri Afrika akitokea kule Ubelgiji, ndo anatajwa kuhusika kukinoa kikosi cha Yanga. Hii hapa basi ni channel pekee ambayo tunakuletea update zote za habari mbalimbali. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine, mimi kwambie tu endelea kukaa karibu na sisi.